Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Unapoiendea madhabahu ya watu wengine, fahamu watakumiliki na watakutawala. Sije ukapiga kelele. Yaani unamwacha Mungu unaenda kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji. Ukishapigwa chale maana yake umejisajili. Hiyo ni namba. Kwa ile chale ulizopigwa na alama ulizowekewa, usiposimama kimadhabahu ukazifuta, utakuwa kila mwaka wanataka ukapigwe chale. Hujawahi kuona mtu anakwenda kwa mganga anaomba mtoto. Mganga anamwambia ukizaa umlete mtoto. Kataa kumpeleka uone huyo mwana maganga. Utakuwa na katoto kaeleweki, halafu unakaleta kwenye maombi, mchungaji mwanangu ana shida, hutaki kusema kwamba ni mtoto wa mganga. Tutaomba mpaka Kiingereza kitamalizika hapa. Ulienda madhabahuni kuomba mtoto, wanadai mtoto wao, wewe unamkimbizia kanisani bila utaratibu, utaumia. Lazima uanze kushughulika na madhabahu kwanza, ndipo dai haki za kimadhabahu. Kwa anamwambia nenda kabomoe, akaenda usiku kubomoa, anabeba sadaka kwenda kubomoa. Jiulize maswali mazuri. Kwa nini Yesu alisubiri mpaka anafikisha umri wa miaka 30 ndio anaanza kutangaza habari njema za wokovu? Kwani hakuanza akiwa mtoto? Kwamba nimezaliwa toka mbinguni, ni mwana wa Mungu, akiwa na mwaka mmoja anaanza kuongea na kuhubiri na kuombea wagonjwa. Mbona amesubiri mpaka miaka 30? Kwa nini Yesu alifanya kazi ya mikono kama fundi seremala na ni mwana wa Mungu? Ingawa ni Mungu, alijifunza kutii mpaka mauti ya msalaba. Kwa nini? Kwa nini wewe unakataa kanuni? Hutaki kufanya kazi? Nasema umeokoka utakula kama ndege wa angani wakati wewe sio ndege. Mahali pa kuomba hutaki kuomba. Lakini Yesu alikuwa anakesha, anaomba, anashuka, anahudumia watu. Watu wakamtambua Yesu kama fundi seremala. Wewe unataka watu wakutambue mtumishi wakati hakuna hata utumishi unaofanya. Kabla hajaitwa mtumishi watu walijua ni seremala. Kabla na hajaitwa mtumishi watu wafahamu biashara yako. Narudia, kabla hujaitwa mtumishi watu wafahamu biashara yako. Julikana kama mfanya biashara, kuna shida gani? Julikana kama mwalimu, kama daktari, professional. Leo tumezika professional za watu, katoto hata akajamaliza kunyonya kanataka aitwe katumishi. Unakataa kufanya kazi, unataka ubebe Biblia kubwa. Itakuniga ile Biblia. Ina kitanzi ile. Andiko huu, andiko huisha. Hello.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.